Mimi mwenyewe ni Mkenya lakini nimekaa Marekani miaka 20 na marafiki wengi ambao ni Waafrika wa Marekani. Kwa hivyo nataka kuongea kuhusu sio mambo ya tuseme hasi, lakini wema wa watu wa Afrika Marekani, kwa sababu ninasikia sana kwamba mabaya, lakini kuna mema mengi sana. Hasa kwanza tukianzia na historia, ni Waafrika wa Marekani ambao walisaidia nchi za Afrika kupata uhuru. Tusisahau hilo. Katika kina Martin Luther King Jr., kuna wengi sana ambao kama sio wao Afrika haingepata uhuru wakati uliopata nchi nyingi za Afrika. Kwa hivyo tusisahau hilo kwamba ni Waafrika wa Marekani waliosaidia Waafrika hapa nchi mbalimbali kupata uhuru, hasa tukiongea kuhusu mambo ya haki, vile ambavyo Marekani inaitwa civil rights, ambao walijitetea sana kupata wawe katika lengo moja katika maisha. Ndio mwalimu ameongea kuhusu mfumo, na hasa kweli mfumo wa Marekani umetengenezwa kugandamiza Waafrika wa Marekani. Hiyo ni ukweli kabisa, hasa na sio Mwafrika wa Marekani peke yake, Mwafrika yoyote. Inawapa kipaumbele wazungu, lakini wewe mwenyewe ukiwa mweusi ukiingia pale Marekani, hata kama wewe unajiita Mwafrika, usiposema neno lolote watasema wewe ni Mwafrika wa Marekani kwa sababu ya ngozi yako. Basi na hivyo basi polisi anaweza kukushika kama umeenda katika, tunaweza sema, jimbo ambalo hawapendi wa Afrika, japo utasema mimi ni Mwafrika ajali, akiona wewe ni mweusi anasema wewe ni Mwafrika wa Marekani, na kama yeye si polisi mzuri anaweza sema ndio umefanya kitu kibaya, nitakushika, ama kitu, kama umeendesha gari kwa fujo ama umeenda mbio. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo Waafrika wasiseme oh, ni Waafrika wa Marekani tu. Hapana. Ukifika pale Marekani kama wewe ni Mwafrika, wewe uko katika familia wa Afrika wa Marekani. Mpaka unaposema neno ndio watasema ah, wewe umetoka wapi? Lakini sote pale tunaangaliwa kama sisi sote ni Waafrika wa Marekani. Kwa hivyo ni muhimu sana tujiunge, badala ya kusema wale wanagandamizwa. Hapana, tunagandamizwa sote. Na vile ambavyo tunaweza kutoka hayo kugandamizwa ni si tuvutane mkono. Mimi nafundisha katika shule ya Howard University, ni chuo cha kwanza ama ni chuo mojawapo ya chuo ambavyo vilivyofunguliwa kwa Waafrika wa Marekani tu. Kwa hivyo katika madarasa yangu na wanafunzi kama 92, wote ni Waafrika wa Marekani. Wawili au watatu tu ndio wazungu. Na pale wanapenda kweli Kiswahili. Kiswahili kinachofundishwa pale, sisi ndio tuna madarasa zaidi katika kujifunza lugha tofauti, ni lugha ya Kiswahili ambayo ina wanafunzi wengi zaidi. Na wanapenda Kiswahili, wanataka kuja Kenya au Tanzania kujua sasa utamaduni wao, kwa sababu wengi wao wanajua wametoka wapi, mababu zao walitoka Afrika. Kwa hivyo kuna mengi sana mazuri ya kusema kuhusu Waafrika wa Marekani, kwa sababu wewe mwenyewe ukienda pale utaitwa Mwafrika Marekani. Na kuna mambo ambayo lazima ujue ndio ugangarike ama uwe na ujanja wako, ujue vile ambavyo utapenya ama mwalimu alivyosema utatoboa, kwa sababu kuna njia na kuna mbinu, lakini lazima ujijumuishe na wengine. Usijitengue ukasema mimi Mwafrika, mimi si Mwafrika Marekani. Hapana, hutafaulu. Kwa hiyo hayo nataka kusema. Asante.
Asante sana.
Ningependa
Sawa tu tafadhali.
nijue tafadhali.
Nilikuwa nataka umalize alafu akuulize swali kwa sababu.
Sawa. Nimalize. Aya, sawa. Ningependa kuunganisha mambo hayo mawili kutoka kwa walimu wenzangu wawili wanaotoka Marekani. Mmoja ameongea juu ya historia na mwingine ameongea juu ya jinsi ambavyo sisi kama Waafrika tunaonekana pia sisi kama Waafrika ama Wamarekani weusi, na pia kujua mengi kuhusu mema ambayo tumeyapata kutoka kwa Waafrika Wamarekani weusi hasa kwa nyakati za mbele. Ninamjua hata jinsi ambavyo Tom Mboya wetu Kenya alifanya kazi na Waafrika wa Marekani miaka mingi sana kwa kuweza kuongezea watu wa Kenya masomo yaliyokuwa yanatolewa Marekani. Kwa hivyo hayo yote yanaunganisha jambo ambalo mimi nimewasilisha juu yake leo kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kuwa pamoja ili tuweze kujiendeleza sote, na Ili tuweze kujua jinsi ambavyo tunaweza, wakati ambapo tunajiinua, tuwainue wao pia na tuweze kuinuana pamoja na kuweza kuharibu mambo ambayo yanaonekana ya kwamba hawa ni watu wabaya, jinsi ambavyo tunajua mengi ambayo yanasemwa kuwahusu, ingawa mwalimu ameonyesha ni kwa nini hayo yanatendeka pia. Kwa hivyo sisi kwanza kama Wakenya, Watanzania, Waafrika, tukienda kule tunahitaji kuwa sisi ndio tuwe kama daraja, kwa sababu sisi tunaweza kuingiliana na wazungu na pia watu weusi. Mara nyingi hao watu wawili mara nyingi huwa hawapatani kwa mambo mengi, lakini sisi tuna marafiki kwa pande zote mara nyingi. Kwa hivyo ni vizuri ikiwa sisi tunaweza kuwa daraja bora ya kuweza kupoteza dhana mbovu ambazo zinatufanya tusiwe pamoja na wenzetu. Na kwa kweli chuo cha Howard ni chuo ambacho ni cha kipekee tunaweza kusema, lakini sisi wengine vyuo vyetu havioni Waafrika weusi ama Wamarekani weusi wengi ambao wanakuja kwenye ama kusoma lugha zetu. Kwa hivyo tunavyoendelea ni vizuri kuweza kuongea zaidi mambo hayo na pia kujua jinsi ambavyo tutaweza kujimudu katika
Labda ungeongezea kwa sekunde kamoja utaje mambo ya dini, maanake kanisa limefaulu kidogo katika kuziba pengo hilo, kwa sababu makanisa ya huko ya Wamarekani weusi wanashirikiana na makanisa ya huku.
Ndiyo.
Hilo inaweza kusaidia. Alafu la mwisho kabisa, hapa TCDC tumekuwa tukirun study abroad programs kwa miaka mingi. Wanapokuja hawa African Americans, hawa tusipowatayarisha walimu wetu na wale host families kwamba kuna hawa tunafanana nao lakini ni tofauti. Maanake hilo ndilo limekuwa tatizo. Wale weusi wakija hapo wanasema wanabaguliwa kwa sababu wale ukimwona tu hivi unafikiri ni Mtanzania, ni Mkenya ama ametoka, maanake ni mweusi.
Ndio.
Kuna wale tulivyoenda nao pale Kilimanjaro wanasema ati nani huyu, anasema ati habari gani? Hasemi habari gani sasa, na ni mweusi, unaona. Kwa hivyo wale wanaona kwa hivyo kuwatayarisha walimu wetu na wale host families kwamba kuna hawa tunaofanana nao lakini matamshi yao ni tofauti, ni ndugu zetu ambao wanakaa. Kwa hivyo kutumia shule, makanisa na hizi nini volunteer programs inaweza kusaidia sana katika kunyoosha hilo pengo. Na
Jinsi ambavyo tu Anna naye alisema. Kwa hivyo sisi tukienda kule tunaonekana tu weusi kawaida, wao wakija hapa wanaonekana tu weusi kawaida. Kwa hivyo sisi hapa nyumbani kwa kweli lazima tufanye bidii sana, kwa sababu tumesikia mengi wanafunzi wetu wakija hapa ambao ni weusi wanakuwa na changamoto nyingi sana.
na si makusudi, yeah.
Na si makusudi mara nyingi. Kwa hivyo endelea sasa.
Asante. Hivyo naunga mkono yale ambayo daktari amesema, na kwa kuwa hakika ni changamoto, na hivyo yale yote ambayo mmesema, mmeyaona, mmeyashuhudia, itaendelea, sioni, sijui kama itaendelea kuwa changamoto kwa kuwa mumeshasema tayari kuwa wanahama kule, wakija huku mapokezi yanakuwa ni hasi, na nyinyi mkienda kule mapokezi yanakuwa vile vile ni hasi. Hivyo tukubaliane kuwa hizi ni tamaduni mbili ambazo asasi yake ni moja. Tunajaribu kuzikutanisha tamaduni hizo zote mbili, niseme maeko ama mahali ambayo yale mandhari yamepaliliwa tofauti kabisa. Je, twajaribu kupanda mbegu ya utamaduni wa Mwafrika katika mandhari ambapo
Labda rotuba hakuna ama imeathirika na imesambazwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine na inarudishwa na mwenye anaendelea. Ukumbuke wenye walihamisha huo utamaduni, babu zetu wakaacha huko. Sisi utamaduni ambao tunaendelea kufuata ule, sisi wenyewe tumeukataa, kwamba tuko katika mandhari ambapo nataka kusema tunajivunia na tunaikana. Namna gani? Tunahama sisi sote kwenda kutafuta lishe bora katika utamaduni mwingine, na tunataka kuwaambia wao wana uasi, wanasema ni mbaya, lakini sisi tunavunia, tunawaambia tunataka kuja kuishi na nyinyi huku mahali ambapo ni kuzuri kulingana na nyinyi, na tunatoka pamoja mahali ni pabaya. Si hapo hapo. Hivyo itakuwa ngumu sana hiki kizazi, lazima kuwe tumeweka kanisa hapo. Hivyo Mungu atatujalia hizi tamaduni zote mbili, tuweseme kutazaliwa rotuba ambayo itakuja kuzaa mbegu ambayo itakuja kukumbalia kuwa enyewe asasi yetu ndio hii. Asante.